Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Away from that, President William Ruto on Wednesday, that's today, concluded his 5-day tour of the Mount Kenya region, opening several development projects before he addressed roadside rallies in Nyeri and the county of Kiambu. Now, the president, who was accompanied by elected leaders from the region, reiterated that the Kenya Kwanza government will not welcome the opposition in government through the second phase of the bipartisan talks that kicked off today at the Boma of Kenya. Chris Thairu reports.
For the past 5 days, President William Ruto and his entourage pitched tent in the Mount Kenya region,
Tunawaletea mitungi ingine milk coolers 15 ya watu wa hapa Kirinyaga.
having managed to tour and address meetings in Nyeri, Kirinyaga, Murang'a and Kiambu counties. The president also took time to launch several projects that had stalled in the past regime. Given that Mount Kenya region was some of the regions that overwhelmingly voted for the Kenya Kwanza administration, the president was quick to assure the locals that there is no intention of forming a Nusu Mkate government.
Violence can never be part of the currency of the political equation of the Republic of Kenya. Tumekubaliana ya kwamba mambo ya vita, kama ni mashindano, tushindane kwa mawazo, tushindane kwa mpango. Na hawa watu tuliwashinda mapema. So walikuwa wanazunguka hapa na kitendawili sijui na nini na nini, tukawanyorosha waende nyumbani, ama namna gani? Na wakitaka si wangojee 2027, ndio tutawaonyesha kivumbi mara hii. Sijui kama hata watapata hata agent ya kusimamia mambo yao.
Na mimi rais amenipatia kazi ya kutosha. Unajua yeye alikuwa amekatazwa kufanya kazi. Sasa yeye amenipatia kazi, saa ingine hata ninalemewa. Mtaendelea kuniombea? Eh? Ananiambia mara enda pambana na kahawa. Anatoa kwa kahawa enda kwa majani chai. Oh, nenda pambana na pombe. Oh, hii mzee akitendawili analeta shida, ona vile utafanya, awache sisi kusumbua. Sasa kazi mimi niko na kazi ya kutosha.
Jambo la kwanza, mambo ya fujo, ya vita na vurugu ya maandamano ya fujo hakuna Kenya tena. Jambo la pili na muhimu zaidi, mambo ya nusu mkate na handshake na cooperation na kunusanusa serikali na kukaribia serikali hakuna.
The president also noted that the Kenya Kwanza government has no intention of getting any advice from the then opposition how to lower the cost of living.
Na tumeambia wale watu wa maandamano, kuweka sufuria kwa kichwa haitapunguza gharama ya unga. Kufanya maandamano kuharibu mali ya watu na kuharibu biashara ya watu haiwezi kupunguza gharama ya maisha. Wacheni upuzi, wacheni ujinga. Ni ujinga ama ni upuzi?
Mimi naona it's a contradiction of facts that we are here in Kianyaga to celebrate one year since our president got elected. Na kuna watu pia Nairobi wanaongea maneno pia ya uchaguzi siku ya leo. Na ndio maana mimi nikiangalia hata hiyo mazungumzo iko Nairobi, mimi naona tuachane nayo, tuendelee na kazi.
The president also promised to launch afresh all the stalled projects in various parts of the country before starting fresh government projects.
Tubadilishe nchi yetu. And I want to give you assurance, we are going to change Kenya together. Hii Kenya tutaibadilisha.
Na natarajia Mheshimiwa Rais itakuwa imeisha Disemba, tunakuomba ukuje utufungulie hiyo hospitali. Lakini Mheshimiwa Rais ukikuja, mi nakuomba usije mkono mtupu. Wewe tuletee mashini ya CT scan, ulete mashini ya theater, ulete mashini ile ya x-ray, ulete mashini kwa sababu mimi nimejitolea na nikajenga.
In his 5-day tour, the president did not visit the Mount Kenya East counties such as Meru, Tharaka Nithi and Embu counties. Chris Thairu, KTN News.
All right, away from that, the conclusion of the 5-day development tour of the Mount Kenya region.